Na wanachama tumewapa Simba kwa dhamana tu, sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yao ni kuhakikisha Simba inapata matokeo, Simba inatupa furaha.
Ndio. Ndio.
Wao wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Nitakupa fact.
Nipe fact.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara.
Brandi kubwa. Kabisa.
Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Sasa sisi kama watu ambao tumewapa kazi, tumeona kazi ambayo wanaifanya, sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki.
Kazi itanishindwa kazi yao kabisa
Na wana Simba wana haki ya kuhoji, ni haki yao kuzungumza,
kabisa.
Sawa.
ni haki yao kusema.
Kabisa.
Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata.
Kabisa.
Kaka, sisi tunasafiri kwenye mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme, KM Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio?
Aje aseme
Ndio.
Aseme KM Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa, nimelipa dola 1200 cash. Brenda shahidi, Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo, mlikuwa mashahidi.
Tulikuwepo kabisa. Nakumbuka, nakumbuka.
Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba, alafu wasisi kama wanaongoza mbuzi, sijui umenielewa?
Kabisa. Nakuelewa vyema.
Sisi ni new generation, na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu.
Kabisa.
Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu.
Kabisa.
Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira, lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
kabisa.
Na KM Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi, kiongozi acheze,
Ndio. Ndio.
ila kiongozi ndiyo shina la timu.
Ndio.
Wakati unapanda mti lazima uwe na shina la timu, la shina la mti, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Viongozi ni mithili ya shina la mti, si ndio?
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa vyema K.
Mti ukikua, ukitoa matawi ndio unakuja wachezaji, unakuja sisi mashabiki. Sisi ni matawi tu kaka, sijui unanielewa?
Kabisa. Nakuelewa vyema.
Kiongozi bora ni yule kiongozi anayekubali kukosa. Viongozi wetu hawataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli viongozi wa Simba ukiambia ukweli, kesho unaitwa maskauti wanasema usiingie uwanjani.
Wamenyang'anywa Tanzania Zuchu na
Nafikiri mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuzuiliwa, kwa sababu sitaacha kuwaambia, nitawaambia, nitawakosoa, tutahoji kwa hoja na wanapaswa kutujibu kwa hoja.
Sawa sawa.
Miongoni mwa kiongozi ambaye anajibu, yaani anajibu kawaida ni Murtaza Mangungu.
Mangungu.
Waandishi wa habari, nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu hivi, anaongoza wanachama wa Simba, anaongoza mashabiki waliojawa weledi wa Simba Sports,
haongozi ng'ombe.
Sawa.
wanaojua kwamba hichi ni yes, hichi ni no.
Kabisa.
Mwambieni Murtaza Mangungu aache kutoa majibu mepesi kwenye mambo magumu. Hii Simba sio familia wala sio ukoo wa mtu. Hii ni Simba ya watu.
Sawa
Hii ni Simba ya wanachama na mashabiki.
sawa. Sawa.
Kwa nini hawataki? Okay, kama wanahisi hoja zetu haziko sawa, watoke hadharani wazijibu. Hoja inajibiwa kwa hoja, sio kwa mabishano. Sio, umenielewa? Weka hoja mezani tuzungumze.